Jambo wandugu wapenzi, Yohane 5:37 hata 39 inasema, na Baba aliyenituma alinishuhudia, sauti yake hamukusikia wakati wowote, wala hamukuona sura yake, na hamukulinda neno lake ndani yenu, kwa sababu nyinyi hamwamini yeye aliyetumwa naye. Munatafuta katika maandiko kwa sababu munazania ya kuwa ndani yao muna uzima wa milele, na maandiko haya ndiyo yanayonishuhudia. Neno la Mungu ni ushuhuda wa tano na wa mwisho wa shuhuda wetu, na ni kubwa zaidi kuliko wengine. Shuhuda ya Yesu, Baba, Yohane na kazi zote zimepita, lakini neno la Mungu linadumu kwa milele. Walikuwa na neno la Mungu, lakini ilikuwa mikononi yao tu, si mioyoni yao. Hii ilikuwa kwa sababu hawakumwamini Bwana. Yesu alisema wanatafuta maandiko na walifikiri kujifunza kwao maandiko kungewapa uzima wa milele, lakini Yesu alisema maandiko yangewaongoza kwake, ambaye kujua ni uzima wa milele. Sasa mawazo. Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Imani inatoka wapi? Waroma 10:17 inasema imani inakuja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Mungu. Soma Biblia. Maandiko yatakuongoza kwa Mwokozi. Amina.